Rais William Ruto ametia saini kuwa sheria miswada mitatu muhimu ambayo itapiga jeki juhudi za kukabiliana na majanga, kulinda misitu na kuhakikisha utekelezaji sawa wa miradi ya maendeleo kote nchini.
Sheria hizo mpya zilizoidhinishwa katika Ikulu ya Nairobi zinajumuisha sheria ya usimamizi wa majanga ya kitaifa ya mwaka 2023, ile ya utunzi wa misitu ya mwaka 2025 na ukadiriaji wa hazina ya usawazishaji ya mwaka 2025.
Bill establishes
Sheria ya usimamizi wa majanga ya kitaifa ya mwaka 2023 inatoa fursa ya ustawishaji wa mipango ya usimamizi wa majanga ya kitaifa na kaunti pamoja na uainishaji wa mfumo wa utoaji tahadhari za mapema katika hatua ya kuimarisha utayari, uzuiaji na mikakati ya kushughulikia majanga kwa wakati ufaao. Waziri wa Usalama wa Taifa Kipchumba Murkomen alipongeza uidhinisho wa sheria hiyo akisema ni hatua muhimu katika kupiga jeki uwezo wa taifa hili kuzuia, kujiandaa na kushughulikia majanga ipasavyo. Aidha, alikariri kwamba haya yanajiri wakati mwafaka kufuatia misururu ya mikasa ya moto ya maafa kwenye taasisi za elimu, ule wa hivi punde ukitokea katika shule ya upili ya wasichana ya utumishi. Marekebisho katika sheria ya usimamizi na utunzi wa misitu ya mwaka 2025 yanakusudiwa kukuza usimamizi endelevu wa misitu, kukuza misitu inayohimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kupiga jeki ushirikishi wa uongozi na wa kitaasisi katika sekta ya misitu, kukuza utunzaji na urejesho wa rasilimali za misitu na kuimarisha ushirikishwaji wa jamii pamoja na wadau husika katika masuala ya usimamizi wa misitu humu nchini. Nayo sheria ya ukadiriaji wa hazina ya usawazishaji ya mwaka 2025 umetenga mgao wa jumla ya shilingi bilioni 16.8 katika kipindi cha kifedha cha mwaka huu ambao unapaswa kugawanywa miongoni mwa magatuzi 34 ambayo yametambuliwa kuwa maeneo yaliyoachwa nyuma kimaendeleo. Fedha hizo zinapaswa kutumiwa kutekeleza miradi katika maeneo bunge mbalimbali kwenye kaunti husika zilizotambuliwa. Kamchemenza, Darubini.